Haleluya, haleluya, rafiki yangu, nina ujumbe mzuri tena siku ya leo ambao Yesu amenipa siku ya leo, Roho Mtakatifu amenipa, na ujumbe unasema OMBENI LOLOTE, lolote. Na katika neno kwamba ombeni lolote, nataka nikazie neno yote, yote, yote. Na nikisema yote ni kwamba uelewe kwamba ninasema ni totality ya kitu, ni kwamba ni bila kupunguza hata senti moja, yaani ni yote. Kama nikisema wewe mzima, wewe wote, ni kwamba ni mwili wako, ni nafsi yako, ni roho yako, bila kuacha hata toni ya nywele, hata kanywele kamoja, ni uzima wako wote. Sasa kwa nini nasema ombeni lolote? Sababu gani? Kuna vitu ambavyo hatupokei katika maisha sababu tunafikiri kwamba sio vya kuomba. Unafikiri kwamba kitu fulani kitakuja tu chenyewe au kitakuja kwa sababu unafanya kazi, kwa hiyo ndo utakipata hicho kitu. Unafikiri kwamba kitakuja sababu yani kina process fulani tu, na hizo process unaifuata vizuri hiyo process ambayo unatakiwa ili uweze kupata hicho kitu, lakini haukipati. Na inawezekana haukipati sio sababu haufuati process, lakini ni sababu tu haujaomba. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata katika kutafuta, kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata katika kufanya kazi, kuna vitu ambavyo vingine huwezi na hautakaa kuvipata kama hujaomba. Ndio maana ya ujumbe wangu siku ya leo. Niombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Marko sura yake ya 11 mstari mmoja tu, ule wa 24. Marko sura yake ya 11 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote, yani chochote. Mungu anasema chochote bila kuacha hata kitu kimoja. Chochote, kikubwa aina gani, kidogo namna gani, Mungu anasema chochote tukiomba, tukiamini, tutakipokea. Bwana sifiwe. Lakini pia naomba usome katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen. Ni maagizo Mungu anatupa. Tusome tena kwa mwisho kabisa katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 16 hadi ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Amen. Watu wengi wanaamini ya kwamba kuna vitu vya kumwomba Mungu na vingine watavipata wanakojua wao. Ndio maana imeleta mchanganyiko katikati ya maisha ya watu.
Hatuone ukuu wa Mungu, hatuone mkono wa Mungu, tunashindwa kupokea vitu vingine sababu unaamini ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukamwomba Mungu na vitu vingine unachanganya. Sasa Mungu unaweza ukaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi ili uvipate vile vitu. Unasahau ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ameagiza kwamba tuombe lolote. Katika kitabu cha Wakolosai ambacho tumetoka kusoma, Biblia inasema kwamba Yesu, yani inamaanisha kwamba Yesu ana kila kitu, chochote kilicho chini ya jua, kilicho kuzimu, mbinguni, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, iwe ni cheo, iwe ni mamlaka, ni enzi, ni nafasi ambayo unatafuta, viko mikononi mwa Yesu. Na wewe ukivitaka, haina haja ya kuvitafutia kwa watu, haina haja ya kuvitafutia kwa wachawi, kwa waganga, haina haja ya kuvitafutia katika kupiga kelele. Lakini Biblia inasema ya kwamba ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna vitu vya kuomba kwa Mungu na kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuomba. Lolote omba unachokihitaji na utakipata. Jambo ambalo linachanganyaga watu, watu wanafikiriaga, na mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kwamba ukiona mtu fulani ni tajiri, ana maisha mazuri, unafikiri kwamba yeye hana anachokihitaji, kwamba yeye ana kila kitu, yani huyo mtu hawezi hata kuomba, hawezi hata kufanya chochote, yani yuko amekamilika. Nikwambia ya kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika hapa duniani, hakuna mtu mwenye kila kitu duniani, hayupo, hayupo. Yaani tena wewe ninaweza nikwambia kwamba wewe una nafuu, wewe ambaye unaweza kujiona maskini hauna kitu, lakini nikwambie kumbe una kitu kikubwa sana ambacho huyo ambaye unafikiria ni tajiri ana kila kitu, yeye anaweza kawa hana kile kitu ambacho wewe unacho. Nikupe mfano, mtu mwingine unaweza ukawa na kitanda kizuri kizuri sana kwenye chumba kizuri ambacho kina hewa nzuri, kina mapambo mazuri, lakini ukalala kwenye kile kitanda ukakosa usingizi. Haleluya. Mwingine una chakula kimepikwa vizuri kabisa na mtaalamu wa diet amepika chakula kabisa kufuatana na mwili wako ulivyo, anakupikia chakula kitamu. Yani unapita barabarani kule unasikia harufu ya chakula, unashiba harufu, yani unatamani hata ungekaa kwenye hiyo meza. Lakini aliyeandaliwa kile chakula hana appetite ya kula, hana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kila mtu ili upate kile ambacho hauna, una chakula ndio, lakini hauna appetite, lazima uombe. Lazima uombe Mungu ambaye anaweza kubadilisha system ya mwili wako akakupa appetite. Lazima uombe hata kama una kitanda kizuri, hauna usingizi, unaomba Mungu aliyekuumba mwili wako anaweza kubadilisha system ya mwili wako, muda wa kulala ukapata usingizi na ukalala vizuri, muda wa kula ukapata chakula na appetite, hamu ya kula na ukala vizuri. Unaweza ukawa na kitu chochote, vyote unaweza ukawa navyo, lakini ukakosa amani, ukakosa amani. Unahitaji kuomba mfalme wa amani ambaye anasema nimewapa amani yangu, si kama wanadamu wawapavyo, lakini ni amani ambayo ikatawale maisha yenu. Utasikia sababu utaomba Mungu, mbona nakosa amani? Mbona watoto wananikosesha amani? Mbona nakosa amani kwenye ndoa? Mbona nakosa amani kazini? Mbona nakosa amani kwenye hii dunia? Unaomba huyo mfalme wa amani, nikwambie atakupa amani ambao umekosa kwa siku nyingi. Yeye mwenyewe amesema omba lolote, lolote, usiache hata moja. Bwana sifiwe sana. Hakuna mtu ambaye hana hitaji. Hakuna mtu ambaye hana hitaji. Na hitaji lako nikwambie, Mungu amekupa nafasi ya kwamba umuombe. Usione aibu ya kuomba Mungu. Mungu ni Baba. Mungu amesema ya kwamba ukimuomba mkate hawezi kukupa jiwe. Ukimuomba samaki hawezi kukupa nyoka. Ukimuomba fedha Mungu hawezi kukupa makaratasi. Ukimuomba chochote Mungu atakupa. Haupokei kwa nini? Sababu hauombi. Haupokei kwa nini? Sababu unafikiria kwamba utapata kwa nguvu zako, utapata kwa akili zako. Mungu anasema na anakupa Nafasi ya kuomba lolote, maana yeye ni zaidi ya baba, ambaye huyo baba yako ukimwomba mara ngapi anatimiza mahitaji yako, anajibu maombi yako. Ukimwomba chakula baba yako anaweza kukupa chakula ambacho unamuomba, anaweza kukulipia ada, anaweza kukufanyia chochote ambacho unakiomba. Nikwambie mara ngapi Mungu ambaye ni zaidi ya huyo baba, Mungu atakupa chochote ambacho baba hawezi kukupa, Mungu anaweza kukupa. Ambacho mama hawezi kukupa, Mungu anaweza kukupa. Ambacho fedha haiwezi kukupa, Mungu anaweza kukupa. Ambacho nafasi yako haiwezi kukupa, Mungu anaweza kukupa hicho kitu. Kwa hiyo una nafasi tu na kazi moja ya kumuomba huyo Mungu ili upokee kitu ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu. Sasa unaomba namna gani na unapokea namna gani? Biblia inasema hapa, tumesoma katika kitabu cha Mathayo. Inasema ombeni nanyi mtapewa. Jambo la kwanza katika kila kitu ambacho unataka ni kwanza kuomba. Unahitaji kazi, Mungu anakuagiza omba. Unahitaji fedha, Mungu anasema omba. Unataka nini, Mungu anasema omba. Omba kwanza, piga magoti chumbani kwako, omba Mungu, sema Mungu, unajua mahitaji yangu. Sema hilo hitaji, usiseme kwamba Mungu unajua una nini nini. Unaanza kuongea kwa mafumbo. Ongea kwa Mungu kwa lugha, yani ongea kama unaongea na baba yako yuko pale anakuona live. Kama ni chakula, haujui watoto wako watakula nini siku hiyo, unasema Mungu, kumekucha, sina hata senti 100 kwenye mfuko, familia hatuna chochote. Mungu, ninakuomba siku ya leo nipe fedha ili familia yangu iweze kusurvive. Mungu, nipe kazi, nipe ndoa, nipe chochote. Ukishaomba, Biblia inasema sasa tafuteni. Enda kutafuta. Baada ya kuomba, hautakiwi kukaa pale chumbani kwako kwamba Mungu nimekuomba, Mungu mchumba, nipe mchumba Bwana, nimekuomba. Umekaa sasa pale chumbani unafikiri mchumba wa kukuoa atakukuta pale chumbani. Hapana, unatakiwa sasa kutafuta. Unatakiwa na wewe mdada, sio kwamba utaenda unakutana na wanaume unaanza kutongoza tongoza wanaume kwenye inategemea na utamaduni wenu, lakini kutafuta ambao unapaswa kutafuta ni wewe kwamba unakuwa msafi, unakuwa smart, unaoga vizuri, unajimake up vizuri, unavaa nguo yako nzuri. Tembea sasa dada, usibaki nyumbani, nenda popote. Enda ni kanisani sawa, enda ni sokoni sawa, hauna kwa kuenda, hakuna ibada siku hiyo, hauna appointment, tembea tu mtaani, zunguka, umeshaji make up vizuri, piga perfume, weka perfume, sababu mtu unaweza ukapishana na mwanaume asikuone, lakini atasikia harufu ya perfume yako, anageuka, anasema huyu mtu gani ananukia hivi? Atageuka, atakuona. Na nikwambie, Mungu anaweza akakupa mchumba katika ile action ya kwamba ulitoka, inamaanisha kutafuta. Unataka pesa, umeomba Mungu, ndio umeomba Mungu, nipe pesa ya biashara, nipe kitu fulani. Hutakiwi kukaa, nenda sasa ukafanye kazi kwa mikono yako. Mungu amesema atabariki kazi za mikono yako. Kafanye kazi kwa bidii, tena sio kiuzembe, fanya kwa bidii. Mungu ameahidi mwenyewe. Nikwambie, Mungu atafanikisha ile kazi ambayo unaenda kufanya, na utaona utashika vitu vikubwa katika mikono yako. Na jambo la tatu katika kuomba ni kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Watu wengi tukishaomba, tumetafuta haupati, kwa hiyo unaregea, unaacha, ngoja niache zangu, nimechoka sana, nimetafuta sana, nimeomba sana, sijapokea chochote. Hautakiwi kuregea, unatakiwa kubisha. Yaani nikwambie, hapo ulipo, hiyo biashara haiendi vizuri. Mungu umeshaomba ndio, umeshatafuta ndio, lakini usiache. Bisha, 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 bisha mpaka hapo utakapofunguliwa. Nikwambie, utashuhudia Mungu kwamba Mungu ni mwenye upendo. Mungu amesema ombeni lolote mtapewa. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Ameahidi atatenda, na nikwambie kwamba atatenda. Lakini omba, tafuta na ubishe. Usiache kubisha mpaka hapo Mungu atakapojibu maombi yako, ndo utaendelea, ndo utaenda kwenye hatua nyingine. Lakini kabla hujapokea, usiache kuomba, usiache kutafuta na usiache kubisha. Utaona mkono wa Mungu katika maisha yako. Omba lolote, Omba lolote kwa Mungu. Nikwambie, hawezi kuwa na siri mbele za Mungu. Ongea na Mungu mahitaji yako yote. Usiongee na Mungu kama vile watu wengine. Mtu anaenda kwa daktari, unaenda kwa daktari kabisa, unaumwa, unasikia mwili unawashwa, unawashwa sehemu za siri. Badala ya kuambia dokta, mi naumwa hivi, nawashwa sehemu za siri, ongea vizuri ugonjwa wako unavyojisikia, ili dokta ajue sasa dawa gani atakuambia utumie dawa gani na upone. Ndio ni mfano wa watu tunaomba vibaya, hauombi vizuri, hausemi mahitaji yako waziwazi mbele za Mungu. Kwa hiyo matatizo yako yanabaki pale pale. Sababu gani? Umeomba vibaya. Haujasema waziwazi hitaji lako mbele za Mungu. Ongea na Mungu waziwazi. Mwambie Mungu, kweli Mungu nakupenda, nataka nikutumikie, lakini kuna pepo ya uzinzi inanifunga sana. Omba kwa ajili, ambia Mungu, Mungu nisaidie nitoe kwenye hii pepo ya ongea na Mungu madhaifu yako. Usiongee tu vitu vizuri kwamba Mungu unanijua ninavyokupenda nini. Ongea madhaifu yako. Kama unataka kweli Mungu akubadilishe, ongea na Mungu waziwazi. Ongea na Mungu iwe kadogo namna gani, ni usingizi tu. Usingizi nimesema unaweza kuwa na kitanda na nyumba nzuri, lakini hauna usingizi. Ambia Mungu, Mungu kwa nini sipati usingizi? Mungu nisaidie. Inawezekana ni stress za kazi, za biashara nini. Mungu lakini nisaidie. Inawezekana ni ndoa, ni stress za ndoa, ni stress za watoto. Mungu nisaidie, nipe usingizi ili nikiamka niamke na nguvu ya kufanya kazi. Mungu ongea na Mungu lolote, Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Nataka niombe kwa ajili yako, na wewe unajua, wewe ndo unajua mahitaji yako, wewe ndo unajua unachokikosa, wewe ndo unajua kinachokusumbua, wewe ndo unajua kinachotesa maisha yako. Mimi nataka tu nikuongoze katika maombi, lakini wewe ongea na Mungu wako, yuko hapo anakusikia. Ongea jambo lolote ambalo unataka akutendee. Mungu ni mwaminifu, atatenda. Haujapokea, haujapata hicho kitu sababu haujaomba. Yaani sio sababu nyingi, hakuna sababu nyingine. Hujaomba ndio maana hujapokea. Hujapata hicho kitu sababu hujaomba. Hujapata ndoa sababu wewe umetegemea urembo wako, kwa sababu wewe ni mrembo ukafikiri mwanaume atakuja tu. Hapana, omba. Wewe mwanaume umetendewa, umechumbia mwanamke amekuacha kwenye mataa, amepata mimba ya mwanaume mwingine huko wakati unajiandaa kumuoa. Sababu gani? Inawezekana haukuomba kwa ajili ya kabla ya kuenda kuongea na huyo mwanamke. Omba Mungu, Mungu atakufungua macho, utaona mwanamke sahihi kwa ajili yako. Unaenda kufanya kazi ambayo inawezekana sio Mungu amekuitia hiyo kazi. Omba Mungu kabla ya kuanza jambo lolote, kabla ya kuanza siku, ombea siku yako. Kabla ya kuanza kila kitu, omba. Mungu atajifunua kwako na atakujibu. Haleluya. Mungu Baba yangu, ninamwombea huyu mtazamaji. Umesema tuombe lolote kwa jina lako tutapewa. Mungu, unajua mahitaji yake, unajua kile anachokihitaji, na yuko tayari sasa ya kwamba Mungu, inawezekana amezunguka popote hajapata kitu, hajapokea kile ambacho anahitaji. Mungu, wewe vyote ni vyako, vyote viliumbwa na wewe, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Ninakusihi Yesu Kristo, mwenye rehema na neema, mwenye upendo na utajiri wote, ukaachilie sasa kwa ajili ya huyu ambaye amesikia neno lako siku ya leo. Ukampe Bwana lolote amekuomba. Mwingine anahitaji afya njema, ninamwombea umponye magonjwa haya. Mwingine anahitaji ndoa, Mungu ukamfungulie. Mwingine anahitaji ni mtoto kwenye ndoa yake, Bwana ukafungue tumbo la huyu mwanamke na akapokee mwakani majira kama haya. Mungu akashuhudie ya kwamba ni Mungu wa Ana umempa mtoto. Huyu anahitaji kazi, Bwana acha ukamwonyeshe njia atakayopitia na akutane na kazi, muujiza akakutane naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, maana umesikia maombi yangu. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akufanikishe, akupe jambo lolote ambalo unahitaji katika moyo wako kwa jina la Yesu. Amen.